Mami! We mami! Mami! Jamani saidieni! Mami! Jamani saidieni!
Wewe vipi? Kuna nini?
Kakako yupo.
Sasa kakangu ani kakangu mimi ameenda safari vipi? Kuna nini?
Shemeji yako ameenda na maji.
Nini?
Shemeji yako ameenda na maji.
Wapi?
Jivue.
Hebu twende.
Ndo hapa. Ndo hapa mami ameenda. Mami! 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 Mami!
Shemeji!
Mami!
Shemeji!
Mami!
Shemeji!
Mami!
Poleni sana wanangu kwa hili lililotokea. Najua yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli imekuwa kitu cha kushangaza sana, maana imekuwa ni ghafla mno. Kuna binti alikuja kutupa habari hapa kwa mke wa kakangu Kigobora ameenda na maji, na tulipojaribu kwenda kumtafuta hatukuweza hata kumpata. Shemeji yangu ashaenda hivyo tena.
Pole sana mwanangu Kigobora. Najua jinsi unavyoumia, lakini tuache sana haya baba.
Sawa.
Yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Nashukuru sana baba. Nashukuru marafiki zangu, majirani zangu kuja kunijulia hali na kunipa pole. Naumia sana. Wakati mwingine mpaka nafikia hatua nachanganyikiwa kabisa. Na sielewi sijui nifanye nini na kwa nini imetokea hivyo.
Pole sana bosi wangu, pole kwa tukio lililokukuta. Najua imekuwa ghafla sana, lakini ninachokusihi upige moyo konde. Swala la kujiuliza kubwa, mpaka sasa mwili wa shemeji yetu hatukuuona, ni swala gumu kwa kweli, ni inaumiza. Pole sana bosi wangu.
Yaani mimi binafsi sioni hata la kufanya. Yaani nikikumbuka jinsi nilivyokuwa naishi na binti yangu, yaani huwezi ukasema kama ni mkamwana wangu, yaani utasema ni mtoto ambaye nimemzaa kwenye tumbo langu. Yaani sijui hata nifanyeje, ila tumwachie Mungu, yeye ndio mwamuzi wa kila kitu.
Naona mwanangu kuku umejenga banda vizuri, safi sana.
Mzee wangu unajua
Kuku wengi. Sasa kutuletea mayai bwana.
Wala usijali mzee wangu, mayai mtakula.
Pia lakini na ndizi hizi bwana tutakavyoona, usahau kutuletea.
Ndio. Yaani ndizi hizo zikishakomaa tu na wakati nawapelekea kule. Na mayai kama kawaida nitawapelekea wazee wangu.
Utuletee bwana. Maxi ndo wazazi wako, lazima wasifurahi.
Unajua kuna kipindi ulituambia na sisi utatujengea kibanda mwanangu.
Ni kweli kabisa mamangu.
Sasa mbona
Nijisahau tu lakini nitakujengea banda zuri kabisa la kisasa. Nitawatengenezea, nitawatengenezea.
Sawa sawa.
Hakuna shaka.
Lakini bwana mzazi wenu bwana alikuwa na upendo sana na nyie.
Ndio.
Hakuwatupa mbali sana. Alikuwa anapenda mwe marafiki mpendane vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Ila kuna kitu kimoja alichoniambia mimi, endapo nitatangulia watangu walee vizuri sana.
Na mimi nitawalea sana na mjue mimi ndio baba yenu.
Asante baba. Nimewaelewa sana wazazi wangu.
Unajua mwanangu Kigobora, mimi nakushukuru sana kwa sababu mwanangu wewe unanisikiliza.
Ndio. Sawa.
Alafu kila ninapokupa ushauri wangu mwanangu unausikiliza. Sasa mwanangu, naomba nikuombe kitu kimoja. Kwa hili ambalo limekupata, kwanza mtegemee Mungu sana katika maisha yako.
Nashukuru sana mama. Nashukuru sana mamangu kwa mawazo mazuri. Pia nashukuru kwa kunifariji kwa maneno mazuri kama hayo. Karibuni sana.
Umesikia sana maneno ya mamako.
Nimeyasikia vizuri sana.
Uyazingatie.
Baba bwana.
Sasa sisi tunaondoka.
Haya haya.
Lakini jambo moja ambalo liniambia, yani na mimi anasikia na mimi nawasikiza. Mwezidi kupendana kabisa.
Yaani kwa hilo baba.
Litakapotokea tatizo lolote, mje mnione. Yaani msikose kuniambia kabisa hilo.
Haya haya. Haya.
Najua kaka kuna mawazo mengi sana juu ya kupotelewa na mke wako, lakini ni mke wa tatu sasa anapotea. Je, ulishawahi kukaa ukafikiria na ukafanya utafiti ili tatizo ukagundua nini shida?
Sijaifanya tafiti yoyote ile juu ya tatizo la kupotelewa wanawake zangu. Manake napozungumza hivyo, huu ni mke wa tatu sasa hivi. Kila mke anayeoa anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Alafu sijajua tatizo nini.
Ni kweli kaka, lazima uumie. Ujue kaka, hili ni hatari sana kwako, maana hii ni hatari sasa.
Sawa. Nitafanya hivyo ili niweze kugundua tatizo nini. Na kesho kuna mteja kwa kilo 50 za mchele. Ningependa uende kule ukampimie ule mchele.
Lakini kaka, mbona mimi imekuwa ni mapema sana, kwa sababu juzi tu hapa msiba, kesho tena niende mashineni. Frank yuko pale, kwani usimwambie tu akafanya kila kitu pale?
Sawa, mimi najua Frank yuko pale. Kwa nini nimekutuma wewe? Najua ni swala mara moja unaenda na kurudi. Sawa?
Okay, sawa. Mimi kesho kukipambazuka nitaenda.
Sawa.
Sawa.
Unaelekea?
Naelekea mishemishe mara moja.
Sasa mbona umevaa nguo yangu vipi?
Nimevaa tu kwa sababu nguo zangu mimi nimefua kaka.
Umeipata wapi?
Nimechukulia chumbani kwako.
Sasa inafikia hatua mpaka unaingia chumbani kwangu. Heshima gani hiyo?
Lakini kaka, kwani mimi kuna shida gani kuvaa nguo yako?
Hayo tabia mimi siipenda. Nenda kwenye shughuli zako, ukija hapo uje uvue hiyo nguo, sawa?
Sawa. Frank, kuna mtu ulimdhamini kilo 50 za mchele, lakini mpaka sasa hivi hajaleta hiyo hela. Je, hiyo hela naipataje?
We subiri hela yako utapewa. Kwani una shida gani?
Lazima niwe na haraka, maana hii ni biashara Frank. Nahitaji pesa yangu.
Mwendesha yeye tusipelekeshane. Nimeshakwambia hela yako utapewa. Alafu mbona kaka yako huwa yupo hivi? Watu huwa wanakaa na pesa zake mpaka miezi. We hata mwezi hujamaliza tayari umeanza kupigizana kelele.
Kwenye biashara zangu mimi huwa sitaki mazoea. Ninachotaka ni pesa yangu.
Siku ukiwa na biashara kama hii utatemea watu mate wewe. Wewe umedandia tu gari kwa mbele. Wewe ni mtumwa wa kulishwa bure. Na siku ukifukuzwa hapa utakuwa kama mbwa koko boya wewe.
Mimi boya. Sasa ipo siku utakuja kunipigia magoti na kunibembeleza nikupe kazi.
Kweli hii dunia ina watu na viatu. Lakini wewe ni kanda mbili kabisa. Yaani mimi wa kukupigia wewe magoti? Wewe si mkia mbuzi usiokuwa na thamani. Utabaki kuwa maskini ombaomba wa kutupwa mshamba wewe.
Kaka, mimi biashara na watu wako nataka kunishinda.
Ndio salamu hiyo, si ndio? Kuna nini?
Hivi Frank ndio kuniita mimi kanda mbili? Tena mkia mbuzi usiokuwa na thamani. Haitoshi ananiita mimi boya, mtumwa. Tena mtu wa kulishwa bure. Hivi kaka, Frank anaweza kuniambia maneno kama hayo mimi?
Mmeanzia nini mpaka nafikia hatua hiyo?
Kuna mtu alikuja kumdhamini kilo 50 za mchele. Namkumbushia kuhusu deni, ndo anaanza kunitolea maneno ya kashfa kama hayo kweli?
Asa Mwendesha, hayo ndio maneno ya vijiweni hayo. Hayo ndio maneno ya vijiweni nyinyi vijana. Baba mnamuita mdingi, mama mnamuita bi mkubwa. Kakako mimi mwenyewe wakati mwingine unaniambia sema mwanangu, unanipa tano, sema mwanangu. Mimi mwanao. Sasa unashangaa nini?
Ah. Kwa hiyo kaka naona msupport Frank kuniita mimi ombaomba, si ndio?
Sikia nikwambie kitu kimoja Mwendesha. Nahitaji ukafanye kazi. Hapa ni kazi tu. Si vinginevyo. Si unanielewa? Nenda kafanye kazi. Alafu Mwendesha, kuanzia leo ukija hapa niletee mambo ya muhimu yanayoendana na biashara. Si vinginevyo. Ukiletea biashara za vijiweni hapa, tutakuja kuonana wabami na wewe. Sawa? Shwaini wewe. Pumbavu.
Mr. Mwendesha, nataka nikwambie kitu. Unajua hizi biashara zina mifumo. Ndani ya mifumo inatakiwa itumike akili ya kutosha ili tuweze kuendelea.
Ni kweli Mr. Paulo.
Kakako ameanza biashara muda mrefu sana na kimzaa mzaa tu, na sasa hivi anafanya